Juzi nikapiga mara tano chuma mbili bila. Naenda kupiga mara sita kwenye mishono na nitapiga mpaka mara 10. Yaani mpaka mama Samia anaondoka kwenye kiti chake cha urais. Tumeongeza tu ya ule udambu udambu. Watu kama kina Lassine Ko, kama kina Lassine Kouma, wewe umeona? Alafu sasa yule mbaya wapo kwa mezuzwa kala namba 10 Ronaldinho Gaucho.
Bwana, wanakuambia watu wako nje ya muda. Breki zimekatika, ukiweka mguu kwa heri. Bwana, tuko na Mr Interview anazungumza kuelekea kwenye msimu ujao. Hii leo walikuwa na jambo lao hapa. Hawa ni Yanga Influencer. Yanga nini? Bwana, wanakuambia wako nje ya muda, breki zimekatika, ukiweka mguu baba kwa heri. Tuko na Mr Interview. Wanazungumza kuelekea kwenye msimu ujao, na hili ni tawi kutoka Yanga on Fire. Wamekuwa na jambo lao hili hii leo, walikuwa wakizindua mambo yao, wameeleza mambo mengi, bajeti wamesoma na kila kitu, lakini tuko na Mr Interview hapa ataeleza kile ambacho anaweza kukizungumza kuelekea msimu ujao, ambao msimu ni wavuta ni kuvute, kila mtu anatamani kupata kile ambacho anatamani kukipata. Bwana, mambo vipi kaka?
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Jumapili leo tarehe 31 ikiwa Septemba inaanza sasa. Septemba ina mambo mengi sana na tunaenda kuanza Septemba, kuna majambo mengi sana ya kufanya hapo.
Bwana, tukienda moja kwa moja ni kwamba hii leo watani zenu kwanza wanazindua jezi, unalijua hilo? Cheka kiza.
Yale bwana, achana Achana nayo bwana.
Achana nayo. Ndugu zenu leo wanazindua jezi, lakini nyie tayari jezi mmeshazivaa na mmeshatamba sana, na kikubwa ni kuelekea wiki ya wananchi. Mambo unayonaje mpaka sasa hivi, kuanzia wachezaji na maandalizi kwa ujumla wake, kwa kile ambacho unakisikia kwenye mitandao na viongozi wanavyozungumza?
Actually sisi kama mashabiki tunafuata maelekezo ya klabu pamoja na viongozi wetu. Viongozi wametuambia kwamba tuna wiki ya wananchi tarehe 12. Sisi jukumu letu ni kwenda kutimiza ule wajibu wetu kama wanachama, kama washabiki wa Young Africans. Tumepewa viingilio, tunajiandaa na tunanunua tiketi kwa wakati ili kwenda kukamilisha jambo letu tarehe 12, na kuna mambo mengi sana yanakuja mazuri kupitia Young Africans. Na baada ya hiyo wiki ya wananchi kuna kijijambo tarehe 16. Hicho kijijambo bwana kinaitwa Ngao ya Jamii, na kuna mchakato umefanyika. Tunashukuru kwanza kwa sababu mchakato ulikuwa ni mrefu, ingewezekana kwamba so kuahirishwa, inawezekana kwamba mai wetu angetukimbia, lakini nashukuru sana bodi ya ligi wametusogezea tena mai wetu mapema kabla ligi haijaanza, wametuletea mai wetu ili tumshughulikie mapema, waone pale palipokuwa na tundu, panapovuja pale wapaone mapema ili wapate kupashughulikia baadaye kusije kuwa na lawama kipindi natawaza tena ubingwa wa 2025 2026.
Angalizo ni lipi? Maana msimu uliomalizika tunazungumza hapo Machi 8 sasa. Watu walikuja kufanya mazoezi, yani pengine kuna jambo lingine likatokea likaisha mechi. Unazungumza nini kuelekea siku hiyo? Kitu gani kizingatiwe?
Sisi tunachoomba bwana, wasikimbie kwa sababu sisi wakikimbia tena tutawasimanga kama tulivyowasimanga mwaka huu katika msimu uliopita. Maana msimu uliopita tarehe 8 walitukimbia wakakimbia, tumewaweka kwenye jezi, walisepa tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo safari hii tunawaomba visingizio visiwe vingi. Tarehe 16 walete timu, walete timu kwa sababu ile ni ngao, kwa sababu sisi tunataka turudishe kwa jamii.
Wamesajili?
Hapana. Ila sisi Yanga kama Yanga, wao wanasema kwamba wamesajili. Sisi tunawaambia sawa, tumekubali wamesajili. Tunachowataka walete timu ili tuwaoneshe panapovuja kwamba wao wamechukua hawajasajili. Sisi ndio tumesajili watu wanaoeleweka. Ibwe, chukulia mfano Yanga kule mbele ina Andy Boyeli, ina Clement Mzize. Pembeni kuna Celestin Ecua, kuna Max Nzengeli. Sita pale dimbani kuna Moussa Balla Conte, alafu juu yake kuna Mudathir Yahya na kuna Duke Abuya pale chini. Hivyo wewe chukulia kwanza tu mfano kwamba sisi tumepunguza watu wachache sana, lakini wao wamepunguza watu wasiopungua 8 mbele. Kwa hiyo sisi timu yetu imebakia kwenye mfumo ule ule.
Kocha anakuwa hapati kazi ngumu ya kwanza kutafuta vipaji, yupi aanze, yupi aanze benchi. Sisi tumepunguza watu wachache, lakini watu wengi wamebaki. Kwa hiyo kikosi chetu kipo kwenye consistency. Consistency ya kikosi chetu imebakia pale pale, isipokuwa tumeongeza tu ya ule udambu udambu. Watu kama kina Lasine kama kina Lasine Kouma, wewe umeona?
Watu kwenda kulainisha vitu.
Alafu sasa yule mbaya wapo kwa mezuzwa kala namba 10 Ronaldinho Gaucho. Hatari sana, yani kama mnyumbulishaji. Na yule wenyewe wanamjua.
Kwa hiyo kuna watambulia nini sasa msimu ujao kwa maneno hayo?
Napiga mara ya sita kwenye mshono. Nilipiga mara ya kwanza wakasema oh, tunajenga timu. Nikapiga mara ya pili wakasema bado tunajitafuta. Nikapiga mara ya tatu wakasema sisi bwana timu yetu hatuzini nani. Nikapiga mara ya nne. Juzi nikapiga mara ya tano chuma 2 bila. Naenda kupiga mara ya sita kwenye mshono na nitapiga mpaka mara 10. Yaani mpaka mama Samia anaondoka kwenye kiti chake cha urais. Na sisi tulishawaahidi kwamba mpaka Mama Samia aondoke ndo tutaacha kuwashikashika, maana sio kuwapiga. Sasa hivi ni kuwashikashika mfululizo bado, yani hatuja ili jambo letu hatujalimaliza bado.
Inakuwa ni miaka 5 mbele tena.
Mimi nakwambia kweli, naweka ili siti kupitia Kajenjere. Nawaambia.
Lakini wamefunga safari kwenda kwa Hanspop.
Sasa afu kwanza mwanangu nimeona, unajua ile pale laana ile. Haki ya Mungu mimi nakwambia ile pale laana. Kwa sababu gani? Vitabu vinakataza.
Kweli?
Vitabu vinakataza kote kote, Biblia na Qurani vinakataza kwenda kumsujudia mtu. Siri nakupa hiyo. Usimwambie mtu.
Asimwambie.
Nakupa siri hiyo. Vitabu vinakataza. Biblia imesema na Qurani imesema usiende kulia kwenye kaburi kwa sababu yule ni mtu yupo chini ya Mungu. Yupo chini ya Mungu, kwa hiyo vibaya. Kwa hiyo sasa hicho I swear kinaenda kuwaponza.
Acha bwana.
Anakupiga mara ya sita. Hii risiti, umeona hii risiti nakwambia? Na nakupiga mara ya sita, tunza risiti yangu afu utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia napiga mara ya sita kwenye mshono. Kwa sababu hawana kikosi. Mimi nakwambia kikosi hawana, wamejiokota. Mimi nakwambia wamejiokota. Anaebisha na abishe. Lakini tarehe 16 sio mbali. Leo 31, tuna siku 17 tu.
Na siku
17 zimebakia. Tuchukue tiketi. Kajenjere njoo uwanjani tarehe 16. Njoo uwanjani. Ukiniona baada ya mechi nioje, kabla ya mechi nioje. Nitakwambia. Wanaenda
matokeo unayo.
matokeo ninayo kwa sababu gani? Na timu inayojielewa. Siwezi kujiamini wewe mtu timu kama Barcelona eti inaenda kucheza labda na kitimu kidogo kidogo afu useme anaenda kufungwa. Yaani wewe timu kama Yanga inaenda kucheza na mabeki wale wa ajabu ajabu wale. Wale wavunja kuni wale. Hasa wewe kama yule beki anamchukua Sauzi wewe si nani si mpaka losheni yule. Ya mpaka losheni yule. Anakwambia si mpaka losheni yule. Sasa wewe mchezaji ana ngozi laini utafikiri nani Beyonce? Mwanaume anakuwa na ngozi laini kama Beyonce bwana, asili yako bila kwambia.
Wagumu.
Wewe bila kama nakupiga mara ya sita. Utakuja kuniambia. Leta maneno.
Bana, kikubwa ni kuhusiana na kile ambacho mmekifanya hii leo. Tunaona mmesoma mapato, matumizi ambayo mmeyapata kwenye msimu uliomalizika. Hii ni tabia yenu ama ni mara ya kwanza?
Actually bwana, Yanga on Fire sisi tumeanza kuwa tawi 2021. Mwanzo kwa 2020 19 tulikuwa kama kundi tu la WhatsApp. Tunajiorganize 1 2 3, lakini tulifika 2021 tukatawazwa kama tawi. Baada ya kuwa kama tawi tukaanza hizi procedure kila timu ilipo. Yaani kila timu ilipo sisi tupo, tunachanga hela, tunachukua gari letu, tunaifuata timu ilipo. Kwa hiyo sisi tuna annual meeting kama hivyo vile klabu ya Yanga. Tuna annual meeting, tunakaa tuna bageni nini kimepita msimu uliopita, nini tunacho kuendea msimu ujao. Kwa sisi hii ni tabia yetu. Tunafanya hivi ili kuangalia sasa, kama leo hapa tumekaa, tunaangalia sasa nini kinafuata yani tunaiendeaje ligi sasa, kwa sababu baada ya ngao ya jamii ni ligi inaanza. Kwa hiyo tunapanga mikakati yetu ili tuhakikishe kwamba kila timu inapoenda sisi Yanga on Fire tupo. Na hiyo ndo tabia yetu sisi. Kila Yanga inapoenda Yanga on Fire tupo, gari mbili gari moja. Yaani hiyo ni kawaida yetu. Kwa sisi leo tulikuwa tunaangalia procedure zetu na viongozi wamezungumza mengi pale. Tumepanga nini tukiendee kwenye ngao ya jamii, nini tukiendee siku ya mwananchi, na nini tukiendee katika hii schedule ya kuanzia mechi ya kwanza ya ligi mpaka tunamaliza. Kwa hiyo hii ni kawaida yetu. Hii ni kawaida yetu.
Kwa Tusubiri msimu ujao tuone wapi panavuja.
Tusubiri msimu ujao tuone wapi tunavuja, na sio msimu tu. Tunaanza tarehe 16. Tunapiga kwenye mshono, wanaanza kujilaumu, kipindi wanajilaumu, sisi tunashinda mechi zetu za ligi mwakani miezi kama hii bingwa Young Africa. Kama anavyosema bosi wetu, Yanga bingwa, maneno hatuna mengi, vitendo uwanjani.
Mnaanza kunyanyua kwa hapa.
Vitendo sisi uwanjani kaka. Yanga sasa vitendo uwanjani, sio nje huko wanaenda kuogelea kwenye swimming pool. Sisi hatuogelee kwenye swimming pool. Sisi tupo hapo Avic Town, siku zote tuko Avic Town, hatuendi kokote. Wao wanatoka. Tutakutana nani uwanjani? Tutakutana uwanjani. Sio na maneno mengi sisi.
Basi tusubiri msimu uanze.
Hatusubiri msimu uanze tarehe 16 tunapiga kwenye mshono, tarehe 17 tuko mzigoni. Tusubiri msimu uanze, afu majibu yatapatikana tu.
Nikushukuru sana Mr. Interview.
Shukrani kaka.
Bana, huyu ni Mr. Interview ameeleza vile ambavyo anakiona kikosi chake cha Young Africans, maandalizi yalivyokuwa kuelekea kwenye msimu huu. Na tuseme tu kwanza hivi sina cha ziada. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Junior. Endelea kusubscribe, kushare, kucomment, kuendelea kupata yale mazuri ambayo yanapatikana hapa Kajenjere TV.